Naam, msikilizaji, bila shaka umesikia kiashirio cha Wangapi. Sasa wakati jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma aliongelea mengi, labda Kilwanda, kwenye hili la wakili hili, inapotokea umesimamia kesi imekwenda mpaka hukumu imetoka, labda sasa tunaingia kwenye eneo la mirathi, mambo yameisha, hukumu imetoka, ukaziaji wa hukumu imefanyika.
Naam. Naam.
Wewe wakili unapoendelea bado kuifuata hiyo familia ambayo tayari inaendelea kugawana mali zake, unaitendea haki au ndio haya haya mengine tunayasema kwenye mirathi tena, unakuta mtu anajichomeka mle ndani ndani? Nafikiri ndio tuingie sasa kwenye kipengele cha Mheshimiwa Profesa, anazungumzia kuhusu mirathi. Mawakili mnaharibu, mnachelewesha mirathi za watu, mnawadanganya.
Kwanza hilo swali lako ndugu mtangazaji, ukilileta na hotuba Mheshimiwa Profesa, siwezi kusema moja kwa moja ni sahihi au si sahihi, ila naweza nikasema inategemeana na makubaliano huyo mteja ambaye alikufuata wewe kama wakili na namna mlivyoendesha hiyo kesi yenu. Kwa mfano, huyu mteja tuseme labda msimamizi wa mirathi au ndugu ambao wanampinga msimamizi wa mirathi ndio waliyemfuata wakili. Je, walitaka awasimamie nini? Kama alitaka awasimamie kuendesha kesi ya mirathi mahakamani, ndiyo mkataba wao.
Naam, na hasa.
Ina maana siku kesi ya mirathi imeisha, ima ameshindwa au ameshinda, ina maana ule mkataba pale umekufa. Kwa hiyo swala la kuwafuata fuata nyumbani itakuwa huyu wakili anaenda kinyume na maadili. Lakini kama mkataba wake uliingia kwamba utatusimamia mahakamani na baada ya kesi utatupa mwongozo namna ya kugawa na mirathi, hapo akifuatilia mpaka kule atakuwa yuko sahihi ndani ya mkataba. Kwa hiyo hapa kusema moja kwa moja yuko sahihi au hayuko sahihi inategemeana na namna ya makubaliano baina ya huyu wakili na hiyo familia au na huyo mtu ndani ya familia. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa kawaida lazima ieleweke ili wasikilizaji wetu wa Wangapi wafahamu vizuri. Tunaposema mirathi, ni utaratibu au ni mchakato ambao unahusisha na kuhamisha mali kutoka kwa marehemu kuja kwa warithi halali. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao unaanzia kwenye kumteua msimamizi wa mirathi au kumthibitisha msimamizi wa mirathi. Tunamteua msimamizi wa mirathi pale ambapo marehemu hajaacha wosia. Kwa hiyo wanakaa wana familia, wanapendekeza msimamizi au wasimamizi wa mirathi, baadaye wanaenda mahakamani kutegemeana na imani ambayo huyu marehemu amekufa nayo. Baada ya hapo, mahakama ndiyo inamteua huyo msimamizi wa mirathi kwa kujaza fomu maalum baada ya kusikiza, au tunathibitisha pale ambapo marehemu kaacha wosia na ukataja jina la msimamizi wa mirathi au wasimamizi wa mirathi ndani ya wosia wake. Kama kuna wosia na akatajwa, ina maana yule aliyetajwa ndio ataenda mahakamani ili kwenda kuthibitishwa sasa kuwa ndiyo msimamizi wa mirathi ya marehemu fulani. Baada ya hapo, huyu msimamizi wa mirathi baada ya kuthibitishwa na mahakama, anatakiwa sasa aende akafanye majukumu yake kama msimamizi wa mirathi. Tutayataja majukumu yake. Sasa shida inakuja hivi, leo hii familia imekaa imempendekeza huyu msimamizi wa mirathi kwenye marehemu ambaye hajaacha wosia, alafu ameenda mahakamani, kuna wengine wanampinga kwamba huyu hatutaki awe msimamizi wa mirathi. Ndio logic ya mheshimiwa profesa kwamba kama hoja ni kuteuliwa msimamizi wa mirathi, wewe kama wakili, wakili aliyefundishwa, naamini mawakili wote wamefundishwa, ila wakili anayeamua kufuata maadili vizuri atajua msimamizi wa mirathi kazi zake kuu ni mbili: kukusanya mali za marehemu. Katika ukusanyaji hapa unahusisha pamoja na kulipa madeni ya marehemu. Kazi ya pili, kilichobaki baada ya kulipa madeni ya marehemu, kulipa gharama za mazishi ya marehemu, kile kilichobaki kazi yake inakuwa ni kugawanya hiyo mali kwa warithi halali. Full stop. Kwa kitendo cha kuwa msimamizi wa mirathi haupati haki wewe ya kuwa mrithi. Labda wewe mwenyewe msimamizi wa mirathi uwe miongoni mwa warithi ambao wana sifa ya kurithi, sio kwa cheo chako au kwa nafasi yako ya usimamizi wa mirathi. Kwa hiyo ina maana kama hoja ni kukusanya mali na kuzigawa, kuna haja gani ya malumbano? Ndio point ya profesa. Swala huyu mtu ambaye anateuliwa awe mmoja awe wawili kuwa msimamizi wa mirathi, kwa cheo chake tu kile, kazi yake ya msingi ni kukusanya mali za marehemu, kulipa madeni ya marehemu, kilichobaki kwenda kuwagawia warithi halali. Kuna haja gani tena watu waanze kupigana kama kitu ndio hicho tu, shida nini? Sasa ndio maana akasema kama wewe ni wakili unatakiwa umshauri mteja wako, huyu unampinga kwa sababu zipi? Akishateuliwa kuwa pale juu kuwa msimamizi wa mirathi, wajibu wake unaujua, kwa sababu nataka nikuhakikishie jamii yetu kubwa inajua msimamizi wa mirathi ndio mwamuzi wa mwisho wa mali, na ndio maana inafikia hatua sasa huyu akishateuliwa, badala ya kwenda kutekeleza wajibu wake, anakaa nazo zile mali miaka mitatu minne, baadaye anaingia tamaa, anaamua kubadilisha hati, inasoma majina yake. Wengine wasiokuwa waaminifu zaidi wanauza hela, wanakula wao, yaani wanajiona wao ndio wenyewe. Sasa profesa anatuambia wewe wakili utakuwa uwashauri wateja wako kwenye mirathi, na kweli tungewashauri vizuri au tukiwashauri vizuri na wale wakikubali kushaurika, mirathi sio kesi. Lazima ifahamike, mirathi sio kesi. Mirathi ni mchakato, na mirathi inakuwa kesi Pale ambapo wale warithi wanatofautiana, na ndio kuna kuwepo na kesi, na ndio maana tunaita kuna contentious and non contentious. Unaona, ikiwa contentious ndio hiyo ambayo watu wanabishania hivi wanabishania hivi, lakini tukija kurudi kwenye masuala mazima ya mirathi kwa ujumla wake, yenyewe kwa asili sio kesi, ila ni mchakato, kwa sababu mambo yale yanafahamika, wajibu unafahamika na warithi wanafahamika. Hatuwezi kwenda kutambua warithi wa marehemu mahakamani, kwa sababu mahakama haijui marehemu kipindi anakufa aliacha wake wangapi, aliacha watoto wangapi. Sisi ndio tutaenda kuiambia mahakama kwamba huyu mtoto wa nje ya ndoa, huyu mtoto sio wa marehemu, huyu mtoto si ilikuwa hivi. Sisi sasa, na sisi tutapata muda gani? Ni muda ambao sisi tumeshindwa kuelewana. Lakini kama kwenye kikao cha familia mmekubaliana marehemu kaacha watoto watano na marehemu alikuwa anaishi Kiislamu, na tunajua kwa mujibu wa sheria za Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa arithi, ana mtoto wa nje ya ndoa huyu hapa, mkakubaliana huyu tutamalizana naye vipi ili yule marehemu kule kiimani akae vizuri, ili tushughulike na watoto hao watano. Mgogoro utatoka wapi? Lakini mgogoro utatoka kwa wakili. Sasa anaenda kumwambia mtoto wa nje ya ndoa, sikiliza, kwa udi kwa uvumba, wewe lazima urithi. Wakili anafahamu kabisa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa hawezi kurithi na wala hawezi kurithiwa. Maana watu wengi wanashindwa kuelewa hapo. Mtoto wa nje ya ndoa, mfano leo wewe Mbazigwa, najua wewe ni Muislamu, una mtoto wako pale ana mali, hata kama akawa na mali kama za Bakhresa, mtoto yule akiwa nje ya ndoa akifariki, wewe uruhusiwi kumrithi yule mtoto wako kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Na yeye akifariki vivyo hivyo, isipokuwa sheria za Kiislamu zinatufundisha kututaka kwamba wewe ambao umesababisha yule mtoto azaliwe nje ya ndoa una wajibu wa kumhudumia ukiwa hai. Na ukitambua hilo vizuri, kama unakuja kwangu mimi ukaja ofisini kwangu kama wakili na najua wewe ni Muislamu, unataka kuandika wosia wa Kiislamu na ukaniambia una mtoto wa nje ya ndoa, nitakwambia wosia wa Kiislamu unaruhusiwa kugawa mali sio zaidi ya 1/3, na kwa mujibu wa mafundisho tunatakiwa tumpe ile mali 1/3 hiyo kwa watu ambao umekaa nao vizuri, umeishi nao vizuri, lakini ukifa sheria ya Kiislamu haiwatambui kuweza kurithi, watakuwa uwape mali. Mimi nataka kushauri 1/3, andika ukifa 1/3 yangu achukue fulani. Kwa sababu gani? Ndio mtoto wako wa nje ya ndoa na wewe ndio ulimleta na una wajibu wa kuhakikisha anaishi vizuri. Kuna wengine hapa hapa nataka nikwambie, ni mwashauri hapa Amana, kuna gorofa pale, aliniita akanipa ushauri, nikamwambia sikiza, tumezaa mwenyewe hawa ndio na una mali, sheria ikataza ukiwa hai kumpa nyumba mtoto wako nje ya ndoa, ili wewe ukifa, kwa sababu aliniambia nataka usia wa Kiislamu, nikamwambia sasa usia wa Kiislamu wa mtoto wa nje ya ndoa hatakiwi kuingia sheria inavyotaka.
Ambaye ni wa nje ya ndoa. Ndio.
Lakini ningesema bana, sikiliza bana, siku hizi kuna utaratibu, kuna maamuzi ambayo anasema mtoto ni mtoto tu, hata ikawaje. Hiyo ni sheria nyingine, lakini sheria ya Kiislamu haitokaa hiyo kuibadilike. Ukitaka kubadilisha ndio unaleta mgogoro, ndio profesa anachokizungumza. Sasa mwambie ukweli kweli, akamwandikia na mimi mwenyewe niliandika hilo andiko, akawapa pale gorofa yao kama watoto wangapi hivi, akapewa hiyo gorofa yao, na mzee hajafariki mpaka leo, yuko fresh na rafiki yangu mpaka leo. Na wosia wake wa Kiislamu umeshaandaliwa na upo, tumeutunza. Mwenyezi Mungu kama atamchukua yeye akitangulia, maana yake mimi siku ya kikao cha familia nitaenda tawapa wosia wao ni huwa. Mgogoro utakuwa fanya nini?
Umeisha.
Umeisha. Kwa hiyo kwenye masuala ya mirathi ni ukweli yanaleta shida sana kwa watu ambao wameshindwa kupata ushauri sahihi, na ndio maana mheshimiwa anakuambia kuna rufaa juu ya rufaa juu ya rufaa, na hakuna kesi ngumu kama ukweli familia hazielewani kama kesi za mirathi.
Naam, naam.
Huo ndio ukweli, na wasikilizaji wetu wangapi wafahamu hilo. Ni busara na ni sahihi kabisa kuishi kwenye hii hotuba ya Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma. Ni ukweli kabisa, kesi hizi tukiwashauri vizuri, migogoro hii haipo. Ombi langu mimi kama wakili kwa jamii, pia jamii ione kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, kabla hajakuja kuzungumzia maadili wala masuala ya mirathi, alizungumzia pia maana ya mwanasheria na ukubwa na thamani ya mwanasheria. Kwa hiyo jamii ikimpa heshima hiyo mwanasheria huyu, kwa maana ya anachowashauri kukifuata, ni kuambia ukweli, migogoro haitokuwepo, kwa sababu ni ukweli kabisa. Tukizungumza, kuna watu ambao wanaheshimu na kweli manufaa wanayaona. Kazi ya wanasheria sio kwenda mahakamani kudefend kesi peke yake. Mwanasheria mzuri atatoa ushauri ili kesi zisiwepo, kwa sababu ukishakuwepo na kesi, huo ni mgogoro. Ukishakuwa mgogoro kwenye jamii, tafsiri yake hiyo jamii haiwezi kuwa vizuri, rasilimali zitapotea, muda utapotea na kila kitu. Jamii ile staarabika inamaliza mambo yao yenyewe. Tumefanya hiki, kuweka taratibu huu, nataka nifungue biashara, utaratibu ni upi kisheria? Ukifuata utaratibu wa kisheria, ukatafuta leseni, ukatafuta tini, ukalipa kodi, hautokaa upelekwe mahakamani wewe. Lakini huwezi kulipa kodi. Hapa nikikuuliza wewe unajua sheria za kodi? Hujui. Mimi kama wakili nitakwambia. Kwa hata jamii ikitaka kufungua biashara pia wafahamu namna, sio tu wanafuata wanasheria kipindi mgogoro umetokea. Ukitaka kununua ardhi, ukimfuata mwanasheria akakushauri vizuri, mgogoro wa ardhi hautotokea, na kama ukitokea, uwezekano wa wewe kushinda ni 100%. Sika tunaona vizuri mpaka kwa hiyo ni sahihi kabisa profesa alichokizungumza.
Naam.
Mawakili, tekeleza wajibu wetu vizuri, na tukiwashauri watu vizuri, masuala ya migogoro ya mirathi haitokuwepo, na migogoro mingi kweli ya mirathi inaendelea kuwepo kwenye Mahakama zetu naweza nikasema kwa asilimia, sio zote, kwa asilimia pia mchango wa mawakili baadhi upo wa kutaka kuendeleza huo mgogoro. Kuna baadhi ya watu ambao mimi nataka nikuhakikishie wanashirikiana na wasimamizi wa mirathi kabisa, wengine wanapanga mpaka kwenye nyumba hizo wao wanawaweka, kwa sababu huyu si mwenzangu bana, nitetea kifua, fremu ziko kadhaa, wewe utachukua hii, utachukua hii, ngoma inaendelea, kesi inaendelea kuisha, huyu anapata manufaa, msimamizi wa mirathi anapata manufaa, warithi hawapati manufaa. Ndio anachokizungumza profesa. Lakini nataka nikuhakikishie hata kama huyu mteja ni mbishi kiasi gani, kwa sababu sisi labda tukubaliane, wanasheria tunasoma sheria zinazofanana, taratibu za mirathi zinafahamika, ni zile zile. Huwezi kusema ukaenda kwa mwanasheria huyu anatumia sheria hii ya mirathi, akaenda kwa huyu sheria hii ya mirathi. Kwa hiyo kama mtu ana sifa ya kuwa msimamizi wa mirathi, hatakuwa na sifa, kwa sababu sifa zile sio anataja wakili, sifa zimetajwa kwenye sheria. Akiwa mtu mzima, mkweli na muadilifu, huyu anafaa kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa tafsiri hiyo, mtoto wa miaka 10 hatakiwi kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo huyu mtoto wa miaka 10, 15 akienda ofisi kwangu mimi, tamwambia huna sifa. Akaenda kwenye ofisi nyingine atakuwa hana sifa, ofisi nyingine atakuwa hana sifa.
Ana sifa pia.
Sheria zote zinatambua mtoto wa nje ya ndoa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, wanasheria wote tunajua hawezi kurithi mali. Kwa hiyo za marehemu ambaye ametaka mali zake zisimamiwe kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Akija kwangu mimi namwambia hivyo, akaenda kwa wakili mwingine anamwambia hivyo, akaenda kwa wakili mwingine anamwambia hivyo, huyu mtu hawezi kwenda mahakamani. Lakini akija kwangu namwambia bana, hapa kiukweli kwa mujibu wa sheria za Kiislamu hapa hauna haki. Akaenda kwa wakili mwingine anamwambia sikiliza, unashinda hii. Sasa tunaona vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo tayari yeye watu wawili wenye professional moja wanatoa ushauri wa aina mbili tofauti.
Tofauti.
Tafsiri yake ni nini sasa? Hawa wateja hawa tunawaandaa wafanye window shopping ya mawakili. Mteja anakuja kueleza shida yake hapa, ukimshauri anaondoka kwenye sehemu nyingine, anatafuta ule ushauri ambao unamridhisha yeye, sio kuridhisha haki.
Anaondoka.
Na ndio maana migogoro inaendelea. Utakuta kesho kashinda hapa, kesho kutwa kashindwa. Migogoro inaendelea, mali zinapotea, watu wananufaika. Mwisho wa siku ukishakuwa na mgogoro, kunakuwa na pande mbili kwenye familia moja, wanatengana kiasi kwamba wao sio tu kisheria sasa, hata kijamii hawashirikiani tena. Baba mdogo, baba mkubwa, na wao wako pande zao. Alafu baadaye akatokea mtoto kapata matatizo ya kawaida kabisa, amefariki. Kundi hili litasema ndio tuliona wale watu. Tayari tunaingia tena kwenye shida nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo hata ile hali ya amani, kama sisi hatukutekeleza wajibu wetu vizuri, inaenda kuteteleka kwenye jamii, kwa sababu hamna vitu vibaya ambavyo vinaondoa mapenzi kama migogoro. Mimi leo kama mwanasheria ukinipeleka polisi naweza nikachukulia poa yani, lakini kwa mtu asiyekuwa mwanasheria mpeleke polisi, hata kama ulimpeleka polisi kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi, undugu mnaachana. Kwa nini kanipeleka polisi? Kwa nini kanipeleka mahakamani? Sio kama tunaona vizuri mpaka mimi nishawahi kuwepo na kesi moja, mtu kashtakiwa kwenye kesi ya madai, ampiga simu wakili, kesho nimeletewa summons niende mahakamani, naomba uniambie niende na wadhamini wangapi? Anashtakiwa kesi ya madai, ambayo kimsingi kesi ya madai huwezi kwenda na wadhamini kwa sababu huwezi kukaa ndani. Sio kama tunaona vizuri.
Naam.
Labda kesi ya jinai ndio kuna kesi ambazo zinahitaji lazima wewe udhaminiwe na wadhamini. Sasa huyu mtu mzima ana mambo yake mjini hapa, lakini ananipigia mimi simu ananiuliza kesho niende na wadhamini wangapi kesi ya madai. Nazungumza hiyo kwa maana gani? Kwa sababu ili uweze kujua na mawakili wenzangu pia wafahamu jamii ambayo tunaishi nayo wanavyoiogopa mahakama kwa kiasi gani. Hadi kwenye kesi za madai mtu anasema nishatafuta wadhamini hapa, watakuwa twende na nini na nini. Na pesa wadhamini utawasumbua bure. Sasa mimi kule nikienda wamenishtaki bwana, nimeletewa summons ya kesi ya madai. Kama anavyosema profesa, kwa kweli tuwashauri hawa vizuri, kama wale usio na wasiwasi hiyo wala hamna swala. Kweli tumeenda pale mtu anatetemeka, lakini kumbe kesi ya kawaida wakamalizana pale vizuri uzuri, jambo lile lilikuwa halibishaniwi, basi wakamalizana vizuri. Kwa hiyo lazima tukubali jamii yetu inahitaji elimu kama profesa anavyozungumza, lakini pia sisi tunatakiwa tuzidi kuwaelimisha na tuwape ushauri uliokuwa sahihi na wa ukweli.
Na msikilizaji wa TBC Taifa, unamsikiliza Omar Kilwanda akiwa anaendelea kuongeza ni nyongeza hii kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu, alipokuwa akizungumza katika kuwapokea mawakili wapya.